Kilomita 200 wewe unaiangalia kwa ukubwa wake na kwa ukubwa wa namba, lakini katika uhalisi wenyewe si kubwa kama ambavyo unajaribu kuifikiria. Ni mbio ya kawaida, ingawa inaondoka kwenye vile viwango vya kawaida vya mbio za kawaida za 21, 42, ndio maana inaitwa ultra, kwa maana ya kwamba imezidi viwango vile vya mbio ndefu. Lakini kwa wale ambao ni wazoefu, kwa wale ambao wamefanya mazoezi, kwa wale ambao wamezifanyia mazoezi na tumekuwa tukifanya mazoezi na tukikimbia umbali ambao karibia unafika kilomita 200. Sisi wakimbiaji wa ultra running na sana sana wale ambao tumetokea Goba Roads Runners, kwa kifupi kama GRR, tuna uzoefu mkubwa wa kukimbia mbio ndefu kwa maana ya hii ultra running. Kwanza kwenye mazoezi ya kawaida ambayo wakati mwingine mtu anaamka asubuhi na anapanga kwamba leo nataka niende umbali mrefu, unakuta mtu anaenda mpaka kilomita 80, 90, 100 mpaka 100 na kuzidi. Hiyo ni kwa mtu ya mazoezi ya kawaida. Lakini tukija kama club, tumekuwa na mbio nyingi ambazo zinafika umbali wa mkubwa. Kwa mfano, juzi juzi kama klabu tumekimbia mbio kongwe Comrade Ultra Marathon kilomita 90, na kama klabu tuliingiza watu 13. Mbio hii ya kilomita 200 ambayo itaanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro, tunawakaribisheni sasa kwamba hii mbio itarekodiwa live, itakuwa live kwa wale ambao pengine wamekuwa waamini amini kwamba watu wanaweza kwenda umbali huu kupitia address ambayo itaonyeshwa hapa chini. Unaweza kutufuatilia sasa kuanzia point tutakayoanza tunapotoka Dar es Salaam, ambako kituo chetu cha kuanzia itakuwa ni Ubungo Ijumaa jioni, mpaka tunapofika Morogoro kituo cha kumalizia Msamvu kwa siku ya Jumamosi, tunategemea jioni, majira ya jioni. Basi unaweza ukaona live watu watakavyokuwa wanazikimbia hizo kilomita 200 na jinsi ambavyo watu wameimarika na wanaweza kufanya vizuri kuliko pengine ambavyo watu walikuwa wanaiogopea na kudhania kwamba kilomita 200 haiwezi kufanyika. Niseme tu mafunzo, mazoezi, kujitambua na kuwa na nia ya kutaka kutimiza malengo ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kukusaidia kwenda malengo makubwa. Hata sisi ambao leo hii mnatushangaa na tutakimbia hizi kilomita 200, tulianza sawasawa na wengine hao ambao wanaanza kilomita 10, 20, 30, lakini tulikuwa na nia ya kuona kwamba tunaweza kufika viwango vikubwa. Mimi Engineer Katemba ni mwalimu wa mbio, pia ni mkimbiaji wa mbio ndefu. Pamoja na walimu wenzangu ndani ya klabu yetu tumekuwa na programu nzuri ambayo imetengeneza vijana kutoka kwenye level za chini za ukimbiaji mpaka kwenye level za juu za ukimbiaji, na ndo mnawaona wamekimbia Comrade Ultra Marathon kilomita 90, wengine wameshaenda mpaka kilomita 100, 120, 130 mpaka 160, na sasa tunaenda kuweka rekodi kubwa nchini kwa hapa Tanzania ya kilomita 200 tutakayoikimbia siku ya Ijumaa tarehe 10 na kumaliza tarehe 11 pale Morogoro Msamvu. Karibuni sana, fuatilia kupitia address hii inayoonyeshwa, utaweza kuona live toka tunapoanza mpaka tutakapokuwa tunamaliza. Karibuni sana. Tunaanza Ubungo, tunaenda Morogoro. Wewe uliyeko Dar es Salaam, hebu njoo Ubungo uiage hii timu, ipe mkono wa kwa heri. Lakini kwa wale wanaoweza, safiri na hii timu twende Morogoro. Na kwako wewe uliyeko Morogoro au mikoa ya jirani, unaweza ukaja Morogoro kwa ajili ya kuipokea hii timu inayokimbia kilomita 200 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na hutaamini kwa sababu watafika wakiwa vizuri na wakiwa na uwezo wa kuongezea. Unataka kuamini? Njoo tuage Ubungo, tupokee Morogoro.